Mimi, Your Excellency, nimelelewa kwa hii kanisa. Baba ni reverend, anafanya kazi na Bishop Kipsoi. Na mimi nilienda Sunday school. Na kama kuna kitu, Your Excellency, and I will say this because you are also a member of church who came through this system. If it was not for church, na kama ingekuwa Sunday school, na kama ingekuwa wazazi wangu kwa nyumbani wanasisitiza, wanasema tukifika nyumbani wanasema haitoshi ile ya kanisa, lazima tusome Biblia. Na kulikuwa na kitabu ingine ilikuwa inaitwa Nam akisoma. Ya, tulikuwa tunapitia alafu na memory verse. Na saa yote tunakuwa guided kwa church and nyumbani. Mimi singekuwa hata mtu, wachana na hata kuwa waziri, singefika hata kuwa mtu mwenye amesomea sheria. It is parental guidance and the leadership of the church and the straightening by the community ndio imefanya sisi tukue watu. Mimi nasikitishwa sana when now in the whole country, mimi na watu ya my generation na wengine kidogo juu yangu, ati sasa kwa sababu sisi tulifaidika kupitia wazazi wetu na ile guidance ya kanisa, ati sasa sisi tumerudi, badala ya kuonyesha watoto yetu ile tunaonyeshwa, sisi ndio tunaambia watoto, watoto fanyeni vile mnataka. Ati watoto wetu hawatafunzwa vile wanataka, ati hawataonyeshwa njia yenye watafuata. This is selfishness, Your Excellency, and it's the selfishness of the highest order, because sisi tumeambiwa na Biblia clearly, you teach a child akiwa mdogo njia ile mzuri, hata baadaye, hata akisahau kidogo, he knows what is right and what is wrong, and they can be able to follow that path. I want to request our country that all of us who have been given responsibility to take care of our young people, as parents, as teachers, as leaders, let us be mindful, not of the things we do, not of the money they are going to earn, not of the infrastructure we want to build. Let us be mindful of the soul and the mind of our children, because whatever they will consume is that which they will destroy them. And it's important for us to sow good seeds, because when we shall be old, when I will be an old man, and my children will not have been guided in the right path, we will reap, even as parents, with a lot of pain. And we will at that time say, we wish we guided our children in the right path. Na mimi naomba sisi wote tufanye hivyo, because if we do so, the security of our country will be in.